Jambo la tatu, ndugu zangu, jambo la tatu ni tunakwendaje mbele? Tukisha jiweka sawa ndani ya chama, tunakwendaje mbele? Na pengine kabla sijazungumza hilo la tatu, naomba niweke lingine, nisije nikalisahau kwa sababu ni muhimu sana vile vile. Kwa sababu ya majukumu makubwa tulionayo mbele ya safari, naomba mniruhusu nikaribishe wote ambao sio wanachama wetu, wote ambao sio wanachama wetu, niwakaribishe wajiunge na chama. Tunahitaji nguvu kubwa, tunahitaji jeshi kubwa kubwa zaidi, maradufu ya tulilonalo, mara tatu ya tulilonalo. Tunahitaji kila mtu alete karama zake, tunahitaji kila mtu alete talanta zake, kila mtu alete baraka alizojaliwa na Mwenyezi Mungu kwenye hii kazi inayohitajika kufanyika kwa pamoja. Niwakaribishe wote ambao kwa sababu mbalimbali hawajawa bado wanachama wawe wanachama. Nawakaribisha wale wote. Kuna watu wengi sana wanatuunga mkono, waheshimiwa viongozi na wanachama. Kuna watu wengi sana wanatuunga mkono, wanapenda tunachokisimamia, wanataka watusaidie. Kama walikuwa wanasitasita kutusaidia, tunaomba watusaidie, walete misaada, walete walichojaliwa, tufanye hii kazi. Mwenye kuleta kreti ya maji na alete, mwenye kuleta mafuta ya gari na alete, mwenye kuleta pesa ili tufanye kazi na alete. Hii kazi haiwezi ikafanyika na watu wachache. Hii kazi inahitaji mkono wa kila mmoja wetu. Kwa wale wengine ambao wanafikiri hawawezi kuwa wanachama wetu, lakini wanaunga mkono tunachokisimamia, walete baraka zao vile vile. Hii kazi itafanyika kwa baraka za mikono ya kila Mtanzania anayetakia mema nchi yetu. Niliona niliseme hilo kwa sababu nafikiri ni muhimu.